Ni matumaini yetu huu buheri wa afya, ewe mtazamaji wa Wispoti TV unayetufuatilia hivi sasa, tukiwa Kariakoo, mtaa wa Kongo, tumemfuata moja ya shabiki wa football, shabiki wa Young Africans, anafahamika kwa jina maarufu huko mitandaoni kama Master Code. Ukiingia Instagram ukisearch hilo jina utakutana na mwamba huyu ambaye mara kadhaa amekuwa akizungumza mpira kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu mengi ambayo yameendelea na ikiwemo hii leo tarehe 23 ya mwaka 2026 mwezi ukiwa ni watatu. Mengi yanayojadiliwa kwa kiasi kikubwa ni kufuatia tukio alilolifanya mlinda mlango wa Young Africans Djigui Diarra, na nimeliona andiko la afisa habari ama meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally. Kabla hatujalisoma lile ambalo limeandikwa hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, nijue kwanza hali yako Master Code, iko vizuri kaka?
Niko fresh kabisa.
Salama bin salmin.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali ya biashara Kariakoo inakwendaje?
Eh bwana, hivyo hivyo kinyonge tunapambana hivyo hivyo.
Mdogo mdogo.
Eh, mdogo mdogo.
Lakini Idi si ilienda vizuri?
Ah, Idi fresh, namshukuru Mungu.
Biashara ilichangamka?
Si haba, tuliokota kidogo.
Au unashukuru Mwenyezi Mungu Ah, ulipata?
Ila kubadilisha mboga tulipata. Eh, kidogo.
Eh bana, niliona comment yako mara baada ya Young Africans kutoa draw pale uwanja wa Jamhuri. Sare zimekuwa za mfululizo sana. Unadhani hali hii inachagizwa na nini hasa?
Hii inategemea na mfumo mzima wa timu. Mfumo mzima wa timu kwa tukianzia na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Engineer Hersi kidogo limeyumba, wanatuletea wachezaji ambao quality yao ni ndogo, ambayo hawawezi ku afford mahitaji ya klabu yetu ya Yanga. Yaani tempa ya Yanga huwezi kutuletea wachezaji ambao quality yao ni ndogo kama ile, unaelewa? Na kitu cha pili ambacho kinasababisha tupate sare mfululizo ni quality ya nini? Quality ya wachezaji, unaelewa? Unaweza kupata mchezaji mzuri lakini quality yake ni ndogo ambayo haiwezi kukidhi mahitaji ya pressure ya klabu yetu. So viongozi, quality ya wachezaji na tajiri pia, naona kama kuna vitu ambavyo vinaendelea haviko sawa, sio kama wananielewa. So nadhani hivi ndio sababu kuu ambayo inapelekea klabu yetu inafanya vibaya mechi baada ya mechi. Yeah.
Lakini ukizungumza swala hilo ni wachache wanaoweza kukuelewa, lakini wengi wana maeneo ambayo wameelekeza lawama ama malalamiko kuelekea katika eneo la waamuzi. Kwako hilo unalichukuliaje? Lakini wengine wameenda mbali zaidi kuongeza na suala la mwalimu.
Hapana, mwamuzi sio tatizo. Ukiangalia waamuzi, yani misimu hii ambayo tumechukua sisi ubingwa mara nne mfululizo, waamuzi wanatufavor sana sisi. Kwa hiyo sijaona kosa ambalo amelifanya mwamuzi kutupelekea sisi mpaka tukakosa alama kwenye hizi mechi nne ambazo tume draw. Waamuzi sio sababu ya msingi, japo yani ni timu yetu yenyewe imedrop, wachezaji wamechoka, viongozi hawasajili wachezaji wazuri. Hiyo ndio main point ambayo sisi inatufanya tukose matokeo ya alama tatu kwenye hizi game ambazo tumekosa, unaelewa? Huwezi kutuletea Okello kisa tu Simba walimtaka, sisi tukaenda kichwa kichwa tukapigwa. Barakonte kwa sababu Simba walimtaka tukaenda kumsajili kichwa kichwa. Yaani wale wanaofanya scouting, wale hawafanyi scouting ambayo mahitaji maalum ya timu yetu. Wenyewe wanafanya scouting ili mradi kumkomoa mtu fulani kwamba sisi tumempata wao walimkosa. Hii ndio inakuja kuwa result yake kwamba tunakuwa na matokeo mabaya baada ya nini? Baada ya kusajili kwa kumkomoa mtu fulani. Umeona kama sajili za Simba, Simba wanavyofanya sajili kwanza hawatangazi kwenye media. Unashtuka tu mchezaji mzuri kaja anafanya vizuri ana perform. Tumeona wakina Libasse wanaubonda pale Simba, tunaona kina Oura wanafanya vizuri, tunaona kina Luemba, wakina Chama, yani ni wachezaji fulani hivi quality ambayo yani hawawezi kukosa namba kwenye klabu yoyote, na wakitaka kumsajili mchezaji hawana makelele wala hawatangazi maredioni. So usajili utakuwa uwe usajili ambao unaweza ukamchukua mchezaji anaweza akaja akafiti kwenye klabu yako. Usimchukue mchezaji kwa sababu umemkomoa mtu fulani. Hivi vinakuwa vinatupotezea muda, mwisho wa siku tunapata hasara, ugomvi wa wachezaji na viongozi unakuwa hauishi, kwa sababu unamchukua mchezaji kutoka mbali, anakuja hapa anakaa miezi mitatu minne, at the end of the day unamvunjia mkataba, unaelewa? Ukimvunjia mkataba yule hawezi kukubali, mwingine anakataa, either unipe langu yote ndio ondoke, lakini kama unataka kunivunjia mkataba bila kunipa ile siondoke. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto kati ya mchezaji na uongozi. So kwa hiyo inatakiwa unavyoenda kufanya scouting kumtaka mchezaji, make sure mchezaji unayemtaka anakuwa atafiti kwenye ile nafasi ambayo unamsajili, lakini kumchukua tu ili mradi kumkomoa mtu fulani bado inakuwa ni changamoto kwenye klabu.
Kuna hoja ambayo inajengwa na kubwa hasa wanauliza mashabiki wa Young Africans. Kuna wachezaji wazuri ambao bado wapo kwenye klabu ya Young Africans, kitaja Farid Musa, taja Sure Boy na wengineo ambao Hawaonekani kupata nafasi ya kucheza kwa hivi sasa na mwenendo wa timu vile ulivyo. Wanauliza hawa wachezaji kwa nini hawatumiki, na swali la msingi, na hizi lawama zinatakiwa ziende kwa nani? Kwa mwalimu ama kwa uongozi?
Mwalimu anapewa maelekezo, mwalimu hawezi kumlaumu. Mwalimu amekuja pale Sure Boy achezi. Mwalimu amekuja pale huyo nani mwingine Farid Mussa acheze, akina Dumbia hawachezi. Kwa hiyo utamlaumu vipi mwalimu? Unaelewa? Kwa hiyo anayetakiwa kulaumiwa moja kwa moja kwa 100% ni wakina engineer. Yaani wale viongozi ambao wana select wachezaji kwamba hawa ndio wachezaji ambao tutakuwa nao, unaelewa? So wale ndio wachezaji ambao wanatakiwa wacheze, kwa sababu sisi tunasajili ili waje wacheze, hatusajili ili waje wakae bench, unaelewa? Kwa hiyo anataka kulaumiwa sio kocha, anatakiwa kulaumiwa hapa ni benchi la ufundi lenyewe. Kwa nini mnawasajili wachezaji mnawaacha? Kwa nini mnawasajili wachezaji afu hawachezi wanakaa bench, unaelewa? Kwa mfano Kibabage, tulimchukua Kibabage pale, amekaa muda mfupi sana akaenda, akaondoka, akaenda Singida, Singida hajakaa, Simba alimuona ni dhahabu hii, Simba amemchukua, wameenda kwao. Simba anaubonda sana, Simba anajua kucheza yule jamaa, anapanda, anaziwia vizuri, anasababisha nani cross, anapiga nyingi. Jana pale amewapa faida goli moja Simba, kasababisha penalty. Kwa hiyo ni mchezaji fulani hivi ambaye ukiweza kumtumia anakupa matokeo chanya kwenye klabu yako, lakini kama unafanya usajili wa miemko ili mradi kumkomoa mtu fulani, huwezi kuona hivyo vitu, kwa sababu nataka usajili fulani aumie, hausajili kwa ajili ya mahitaji maalum kwenye klabu yako. Hii inatusumbua mpaka kwenye mashindano makubwa ya Champions League au mashindano ya CAF, either shirikisho au Champions League, klabu bingwa. Unaelewa, klabu bingwa last time tumeshinda kuvuka hata alama 8. Kwa sababu gani? Tuna wachezaji ambao quality yao ni ndogo sana, yani hawawezi kupambana. Hatuwezi kwanza kuvuka zaidi ya alama 8 kwenye klabu bingwa, kwa sababu sisi tunasajili ili mradi tumfunge Simba, tunasajili ili mradi tumkomoe Simba. Sasa hiyo hatuwezi kwenda mbele, tutakuwa kila siku tunarudi nyuma. Yeah.
Nini kinachochangia performance ya wachezaji kuwa nzuri zaidi kwenye klabu kwa wewe, jinsi ambavyo umetazama mpira na kuufuatilia?
Kinachofanya performance iwe mzuri ni ushindani. Yaani kukiwa na ushindani wa wachezaji, wachezaji wanafanya rotation. Yaani kocha yeye baada ya game hii anampanga fulani, akiwa anazingua game inayokuja yeye ampange na mwanasha mwingine, unaelewa? Hiyo inamfanya mchezaji awe na temper ya kupambana, inamfanya mchezaji aongeze juhudi, aongeze skills, afanye vitu ambavyo hajavifanya mechi iliyopita, ili mradi amconvince mwalimu ajue kabisa Yesu huyu ana kitu, nimpange mwendelezo. Lakini kama mchezaji haoneshi kitu cha ziada, mchezaji anacheza tofauti, mchezaji haeleweki, lakini bado anamng'ang'ania, wachezaji wengine wanakuwa wana ile mood ya kupambana inakuwa inatoka, wanakuwa wanakaa tu kwenye bench. So ndio maana unaona sisi mechi nyingi sasa tunaharibu, mechi nyingi tunapoteza kwa sababu hakuna rotation kwenye game. Wakina Farid Mussa ni wazuri hawachezi, au akina Sure Boy wazuri sana sana, yani Sure Boy wakati yuko Azam alikuwa anacheza panga pangua, ni mzuri sana lakini hachezi, unaelewa?
Na hata kipindi cha Nabi alikuwa anacheza vizuri.
Hata kipindi cha Nabi alicheza vizuri sana na aliperform, alitusaidia sana kwenye klabu yetu. Lakini sasa hivi wamekuja viongozi na makocha wanaambia msiwapange, sijui kwa sababu gani, sababu zao binafsi wenyewe ambazo wanazijua wao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumlazimisha kocha ampange ama asimpange, lakini matokeo yanakuja kuonekana uwanjani, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, ambapo mpange Faridi unataka umpange mtu mwingine ambaye hawezi kukava ile nafasi, matokeo yake ndio hayo. Yeah.
Ni bado Young Africans haijapata mwalimu ambaye ataweza kuvivaa viatu alivyoweza kuvivaa Gamondi akipokea kijiti kutoka kwa Nasreddine Nabi bin Mohamed.
No, yani hii Yanga hii hata ukimleta Mourinho, ukimleta kocha yoyote ambaye unamjua wewe mwenye viwango vya juu, hawezi kuwa na mwendelezo mzuri kutokana na quality ya players tuliokuwa nao. Yani quality ya players wetu ni ndogo ambayo haiwezi kuafford. Huwezi kuwa na mchezaji kama Okello ukategemea atakupa kitu kizuri. Huwezi kuwa na mchezaji kama akina nani Mudathir Yahya, ashachoka wale, ukweli uzungumzwe. Huwezi kuwa na mchezaji mwenye type kama ya kina nani hawa sijui pale nyuma mwenye unafuu kidogo labda ni yule Mohamed Hussein. Yani kwa sababu amechezea Simba ana ile confidence, kwa sababu akiwa Simba alikuwa anakutana na mechi nyingi sana ngumu back to back. Yani Simba anavyocheza mechi zao ni kama finali, unaelewa? Kwa hiyo Mohamed Hussein amezoea ile hali, ndio maana achoke. Lakini wachezaji wengi sana wa klabu yetu wamechoka kutokana na nini? Hawana ile mwendelezo wa game ngumu. Na ndio maana sasa hivi wanavokaziwa kidogo ameumia, kidogo ametoka, kidogo majeruhi na umri nao unachangia. Kwa hiyo tatizo pale sio kocha, tatizo ni type ya wachezaji ambao tumekuwa nao, hawawezi kuwa na mwendelezo mzuri kutokana na nini? Yani rekodi yao sisi kama tulivyokuwa tunacheza mwaka jana au mwaka juzi ni ile kwa sababu ya misaada tu ya marefali na ile mipango ya nje ya uwanja na vitu vingine vya namna, lakini sio quality ya wachezaji. Yani quality ya wachezaji kwenye klabu yetu ambao kidogo wanaweza kupata nafasi klabu ya Simba labda watatu au wanne. Anaweza akasema labda Pacome kidogo anaonyesha ubora, japo sasa hivi amechoka. Mohamed Hussein kidogo naye anaonyesha ubora, pamoja na labda golikipa yule Diarra, unaelewa. Lakini wengine wote bado yani quality yao ni ndogo sana sana sana.
Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba Nini ambacho kimebadilika? Uongozi wa Young Africans ni ule ule, mipango ya nje ya uwanja na mambo ambayo umeyazungumza yamebadilika vipi mpaka msimu huu kuonekana kwa magumu?
Yaani mambo si yanaisha, kila kitu kinafika kinaisha. Kama sasa hivi waamuzi wamezomewa sana na wamekutana na adhabu sana, mara amefungiwa mizunguko mitatu, mara amefungiwa michezo mitatu, mara ameshushwa daraja. Kwa hiyo ile hali ya kufungiwa waamuzi ile imekuja kushusha tempa ya klabu yetu, imekuja kuondoa kujiamini, kwa sababu sisi tulikuwa tunashinda ndio, lakini sio kwa sababu ya ule uwezo wa quality ya players. Waamuzi pia walikuwa wanasaidia, unaelewa. Kwa hiyo waamuzi walivyochimbiwa mikwala, watu wengi wamezungumza sana, pamoja na bodi ya ligi imekuja kutoa adhabu kali kwa waamuzi. Ndio maana hata klabu yetu tunaona ina drop game after game, ina drop, ina drop. Hii sare ya nne tuliwadhulumu Simba kule Zanzibar, wale madogo wa Namungo nao ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo yani una hii hali ndio inapelekea sisi tusiwe na timu nzuri ambayo ya mwendelezo.
Naomba nisome paragraph ya mwisho ama aya ya mwisho ya andiko la Ahmed Ally kupitia Instagram yake. Anasema huruma sio malezi. Huyu anatakiwa kuadhibiwa kwa maslahi ya mpira wetu. Tukio hili halipaswi kufumbiwa macho, likiachwa lipite kimya, kila mchezaji atawadhalilisha waamuzi. Tukio ambalo alilifanya Djigui Diarra mara baada ya dakika 90 kumalizika pale Dodoma, kwako unalitafsiri?
Kwanza nimsifie Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji mmoja ambaye yani brain yake iko juu sana. Huwezi kucompare na wasemaji wengine wote kibongo bongo. Ahmed Ally anazungumza kisomi zaidi na anachokizungumza kipa hawezi kulopoka kama anavyolopoka wasemaji wengine. Nikija kwa huyo Djigui Diarra, Diarra bwana, kwanza alifanya makosa matatu makubwa sana ambayo wakisema bodi ya ligi kupitia kamati ya nidhamu ya 72 watoe hukumu ya ukweli ukweli sana, inabidi afungiwe mechi ambazo hazipungui 15, kwa sababu mechi 15 afungiwe.
Mechi sasa hiyo si mzunguko wa pili yote kaka.
Of course, kwa sababu amefanya makosa matatu ambayo yani yana deserve kufungiwa kwa namna hiyo. Kosa la kwanza katukana na waandishi wa habari, matusi makubwa sana, umeelewa? Anaonyesha dola kati, ni tusi moja kubwa sana ambalo kimpira alikubaliki. Kosa la pili ambalo amelifanya Diarra ni kwenda kumshambulia mwamuzi wa kati. Hata mpira ushaisha, lakini bado akawa anamshambulia sana, matusi makubwa na vitu vingine vya namna hiyo, unaelewa. Na la tatu ni kufanya fujo, kafanya sana fujo pale uwanjani na nini, anajaribu kushikwa asifanye fujo, lakini bado anaendelea kuhamasisha watu wafanye fujo. Kwa hiyo hayo makosa matatu, kila kosa moja kama tulivyoona wachezaji wengine, Kante alifungiwa mechi 5, yule nani sio yule striker wa Simba yule mwingine Selemani Mwalimu alifungiwa, achana Mwalimu yule mwingine ambaye Simba wamchezesha yule Mgana.
Selemani Mwalimu. Ah, okay, Soa Jonathan.
Soa alifungiwa na yeye mechi 5. Kwa hiyo kama kosa moja adhabu yake ni kufungiwa mechi 5, basi Diarra anatakiwa afungiwe mechi 15 asicheze. Unaelewa, kwa sababu kaonyesha nidhamu mbovu sana. Alafu sio mara ya kwanza hivi kuonyesha nidhamu mbovu. Hata mechi za nyuma huwa anafanya hivyo, anamtishia sana refari, huwa anachimba sana mikwala waamuzi na vitu vingine vya namna. Kama ukirejea mechi ya Zanzibar tarehe 1 ya Simba na sisi, ile mechi kule yule mwamuzi wa kati, lile goli la Simba aliita kati. Baada ya kuita kati, yule nani Diarra alitoka moja kwa moja akaenda akamface yule kibendera namba 1 yule, kaenda kumface akamwambia sio goli hivi na hivi, mpaka yule refari wa kati akabadilisha maamuzi, mpaka yule kibendera sasa hivi amefungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo hii inatokana na ujeuri wa Diarra ambao hauna mantiki yoyote. Ni kama unaidharau bodi ya ligi, unaudharau mpira wetu, unaidharau nchi yetu, unaelewa? Kwa sababu bodi ya ligi wamewaamini wale waamuzi, chezesheni mpira. Alafu wewe kwenye akili yako tu peke yako unakuja kwa face wale, kuwataki, kuonyesha dharau na vitu vingine vya namna. So adhabu ya Djigui Diarra kama sio kufungiwa mechi 15, basi asimamishwe msimu mzima.
Kwa performance sasa ya Young Africans inaashiria nini katika duru la pili?
Duru la pili na usajili ushafungwa dirisha dogo.
Tayari kaka.
Tayari hatuwezi kuongeza kitu, wachezaji ni wale wale. Wachezaji ni wale wale, kinachoongezeka hapa ni kwenda kuzungumza tu. Nimeona leo wanafanya press, wanazungumza viongozi, lakini atakachokizungumza ni kama tu kutwanga maji kwenye kinu. Hakuna ambacho cha umuhimu kitakachojadiliwa pale, kwa sababu wachezaji ni wale wale, hakuna kusajili tena mpaka msimu utakapotamatika. Kwa hiyo ni yale yale, yani maumivu yako pale pale, unaelewa. Tumeze tu Panadol mapema, tukisikia kesho tunacheza game, tutafute pale tumeze kwa ajili ya kutuliza maumivu, lakini hakuna quality yoyote itakayoongezeka pale. Labda tujaribu kurudisha yale mambo yetu ya kipindi cha nyuma, kuzungumza na waamuzi au kuiambia timu pinzani isikamie sana, tutaipa chochote kitu ndio tukapata matokeo chanya. Lakini timu zikicheza hivi kama walivyocheza hawa TRA, walivyocheza wale Prison, walivyocheza hawa nani, matokeo Mtibwa, matokeo yataendelea kuwa hivi hivi.
Tibwa.
Na tuna game ngumu na Azam tena, tuna game ngumu na Simba wao, tuna game ngumu na Coastal. Kwa hiyo tuna timu ngumu ambayo tutacheza, ambayo najua kabisa hapa ni lazima tutadondosha pointi sio chini ya 10.
Mechi tatu tutapoteza hapa mbeleni. Tunapoteza mechi ya Azam, tunapoteza mechi ya Simba.
Kwa kufungwa ama kudraw?
Tunafungwa. Kwani ya Zanzibar si tulifungwa ile? Mechi ile ya Zanzibar tulifungwa. Isingekuwa refari wakati yule kukataa yule Klenzimeni namba 1 kukataa lile goli. Lile goli kwa tushafungwa. Mpaka sasa hivi Simba takiwa wanaongoza msimamo ligi. Ehe. Lakini kutokana na mapenzi labda niseme au sijui kuna kitu kilifanyika nyuma pazia, I don't know. Lakini Simba takiwa wanaongoza ligi. Ehe. Sasa kama atafanya hivyo kwenye mzunguko wa pili tunaweza tukashinda tukachukua ubingwa tena. Lakini kama sheria zitakuwa kali hivi hivi, mimi na imani hatuwezi kushika tena nafasi ya tatu msimu huu.
Hata nafasi Young Africans.
Hatuwezi kushika tena nafasi ya tatu msimu huu. Kwa namna wachezaji walivyochoka, tulikuwa tunamtegemea Pacome kachoka. Pacome akicheza kidogo yuko hoi bin Tabani. Unaelewa? Tuli pale katikati mbele tunamtegemea Dube. Dube ambaye chance 12 anashinda moja. Unaelewa? Depo ndo yeye anashinda kwenye mechi ndogo ndogo tu, zile mechi ambazo yani wachezaji wao hawana ile experience ya timu ya michezo kubwa kama zile. Ndio Depo anashinda. Lakini ukimpeleka kwenye timu ambazo kidogo zimesajili vizuri hawezi kushinda. So naona kabisa yani tuna dalili mbaya za kwenda kuangukia kwenye nafasi ya 5 mpaka ya 6 msimu huu.
Young Africans.
Yeah, of course. Tutakuja kuniambia.
Kaka, mbona unaishusha sana?
Sishushi, lakini mpira si mchezo wa wazi, tunaona kwenye pitch unavyochezwa.
Lakini bado matumaini ni makubwa zaidi.
Matumaini makubwa kama wachezaji watacheza vizuri. Lakini kama wachezaji wanazidi kubolonga game after game, unakuja na nafasi ya pili au ya tatu.
Maana unapojiweka ni mbali kiasi kwamba yani huna mpango wa kushiriki michuano ya klabu bingwa.
Bro, sio kwamba mimi ndo napanga. Yaani quality uwanjani pale tunavyoangalia mpira, matokeo yale. Kadri unavyoshinda ndivyo unavyojiweka nafasi nzuri. Tumedraw mechi tatu mfululizo. Ile ya Simba tungesema labda ndo Simba wamepewa lile goli ingekuwaje? Na kule Namungo kule tulivyoenda kule Ruanga. Kule pia wale madogo walinyima penalty halali kabisa wangeweka ile. Tungekuwa nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi? Kama sio ya tano ya nne mpaka sasa hivi. Unaelewa? Lakini kutokana na mazingira yaliyofanyika siwezi kujua kitu gani kilifanyika, lakini tukiendeleza hivi, tukicheza tunavyocheza sasa hivi, mimi najua kabisa tutamaliza nafasi ya 7 au ya 6.
Sasa nafasi ya kwanza unamweka nani?
Nafasi ya kwanza msimu huu moja kwa moja ni giant wa mpira wetu Tanzania, ni Simba.
Simba Sports.
Simba ndio anashika nafasi ya kwanza msimu huu.
Anabeba ubingwa.
Yani no doubt Simba anakuja kuchukua ubingwa msimu huu.
Njia ni nyeupe.
Njia nyeupe kabisa, hakuna kizingiti.
Ashindwe yeye tu.
Yani ashindwe yeye tu, yani njia sasa hivi ni nyeupe. Yeah.
Linaonekana hilo.
Inaonekana kwa sababu mpinzani ndio kama huyo, yani mpinzani ndio kama huyo, anagonga gonga mwenyewe, anajidondosha na nini, hana maajabu, kila mchezaji analalamika ameumia, anajivunja. Diarra mwenyewe ndio kama huyo, kaenda kumtukana refa mwamuzi ili mradi kukwepa lawama, akae pembeni. Unaelewa?
Kwamba anakwepa lawama.
Anakwepa lawama, anaona kabisa wachezaji hawachezi ndani. Sasa atafanyaje?
Maji ya shingo.
Maji ya shingo, asema hapa jana nifanye sababu yote ambayo nitafungiwa ili hawa wakifungwa waseme amefungwa wao. Yule je ni mjanja yule, hataki kuharibu clean sheet. Kwa hiyo akafanya vile makusudi ili atakapofungiwa akicheza mwingine asipate zile lawama kwamba Diarra bwana siku hizi anafungwa sana nini.
Ule mzigo anataka ampe msheli.
Kumbe ampe Masalanga au ule msheli, unaelewa? Kwa hiyo ameogopa lawama, unajua kabisa ndani kacheza kieleweki.
Mambo ni mazito.
Mambo mazito, yeah.
Ungekuwa sehemu ya benchi la ufundi ama kwa nafasi ambayo umeipata kuzungumza na, maana wanaokutazama ni wengi, sio tu mashabiki, pengine mpaka viongozi. Wewe unadhani unaweza ukashauri nini ambacho kinaweza kurekebisha tatizo ambalo unaliona?
Kuna msemaji wetu wa zamani yule diwani wa Kariakoo siku hizi Haji Manara alizungumza kama wiki 3-4 nyuma, kasema kwamba uongozi ndio una shida kwenye usajili.
Haji Manara.
Kwa hiyo kama mimi ningekuwa ni sehemu ya benchi la ufundi la Yanga, ningewaambia tuboreshe kwenye usajili. Usajili ndio ambao unayumbisha. Wasituletee wachezaji kwa sababu Simba ametajwa anatakiwa kwenye klabu ya Simba. Tusajili kwa sababu ya matakwa maalum ya klabu yetu. Sijui kama unanielewa brother. Kwa hiyo tungesema tu yani tusajili tusajili, yani tutakuwa kila siku tunaanguka. Unaelewa, wachezaji wengi ambao tunawasajili wakitokea Simba huwa hawafanyi vizuri kwenye klabu yetu. Simba hawawezi kumtaka mchezaji, believe me. Simba wakimtaka mchezaji serious ile hawawezi kumkosa. Unakumbuka kwa Kagoma, unakumbuka kwa nani mwingine sijui, yani wachezaji wengi tu. Kwa Simba akimtaka mchezaji wanamchukua. Kwa sisi kilichotupelekea mpaka tukwame ni kwenda kuwakomoa Simba kwamba hawa Simba wanamtaka, ngoja sisi tutie mkono pale, tutie hela nyingi. Tunatia hela nyingi, mwisho wa siku mchezaji anakuja anadondoka dondoka tu uwanjani, ashindi ana nini hivyo. Kwa hiyo ni usajili ndo tatizo kubwa, yani main point pale kwenye kufanya vibaya ni wachezaji. Wachezaji ndo wabovu, sio kocha wala sio labda fitness. Hapana, fitness wachezaji wamechoka. Huwezi kuperform miaka 4 mfululizo back to back ukacheza wewe tu, unaelewa? Tumeona Man City kule amechukua ubingwa, baadaye sasa hivi anakuwa anaharibu kila siku anafungwa. Kwa hiyo mechi hizi wale wanacheza ni binadamu, lazima ufanye rotation, wape nafasi wachezaji wengine waoneshe kitu ambacho walichokuwa nacho.
Lakini ukiwang'ang'ania hao hao tu wakina Mohamed Hussein hao hao wakina Diarra, anachoka Diarra, anafanya makosa ya kimakusudi ili mradi afungiwe, kwa sababu anaona kocha mimi anipumzishi. Unaelewa? Mbona hapa kuna magolikipa wengine ambao yule Masalanga ni namba 1 Tanzania. Amecheza mpaka kule wapi kule Morocco, AFCON namba 1, mechi zote kacheza na kaperform vizuri, lakini kocha hampangi. Unajiuliza kwa nini hakuna jibu sahihi. Yule Msheli pia ni kocha na ni kipa mzuri, lakini kocha hampangi. Kwa hiyo Diarra anafanya makosa ya kimakusudi ili mradi afungiwe, wengine pia wapate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba wachezaji wamechoka, energy hawana ile pulling ya kuweza kupushi mpaka dakika 90 wakaweza wakaperform vizuri na wakapata matokeo ambayo yanatakiwa kwenye club.
Maoni ya Master Code, anaona njia ni nyeupe kabisa kwa Simba Sports kukamata nafasi ya kwanza na kuibuka kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara kama bingwa wa msimu wa 25 26. Wewe unaonaje tukienda katika duru la pili, Young Africans anasalia kwenye nafasi ambazo Master Code amezitaja 4 aidha 3 na wakilegea legea nafasi ya 5. Mimi sihitaji kuweka hata tone la nukta kwenye alichokizungumza. Wewe unayo nafasi ya kushusha maoni yako. Lugha ya matusi si rafiki. Njoo na hoja katika hoja alizozijenga, mbishane kwa hoja. Instagram unampata kwa jina la Master Code. Hii leo tarehe 23 tulimtembelea hapa Kariakoo kupata kusikia yake maoni juu ya mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe unatazamaje? Tunakuachia hiyo nafasi. Niseme tu asalamu alaikum, amani iwe juu yako wewe unayetutazama na kutufuatia toka mwanzo mpaka hapa tamati. Takie siku njema na majukumu mema.